Inawezekana hayuko fit kwa 100%. Vipi kuhusiana na uzoefu wake? Vipi kuhusiana pia na ile presence yake kwamba akiwepo kama mzoefu na nini, asingekuwa na mchango labda mwingine wa ziada ambao angeweza kufanya, au kama ni wewe ungekuwa kwenye nafasi ya kushauri, unadhani pengine unadhani angepaswa kuwa mchezaji ambaye angestahili kuwepo kwenye orodha hii ya wachezaji wanaosafiri?
Manula angesafiri na timu hata kama asingekuwa anacheza, yaani kwa heshima tu angekuwa ni sehemu ya msafara, yaani asafiri aende huko ya, kwa sababu Manula ana experience kubwa kwa maana ya uzoefu, ana exposure, anajua hii michuano.
Yani alipaswa kusafiri angalau kwa heshima.
South Africa si mara yake ya kwanza kwenda, ameshacheza, ameenda na Orlando Pirates, ameenda kula chuma nne na Kaizer Chiefs.
Yes. Chakula chuma nne pale. Kaizer.
Kwa si mara ya kwanza, anafahamu aina ya uchezaji wa timu za South Africa. Aishi Manula amecheza mechi kubwa zenye presha kubwa. Uwepo wa Aishi Manula, hata Ali Salim Katoro, Hussein Abel wanavyokuwa wanamuona, kuna vitu wanakuwa wanamuuliza, brother, tufanye nini na nini na nini. Even Pinpin Camara kuna baadhi ya vitu ni lazima amuulize Aishi Salum Manula kama sehemu ya kuweza kupata walau moja mbili tatu. Bwana Aishi Salum Manula, mara mwisho labda ulivyokuja kuna Orlando Pirates ilikuwaje kuwaje? Kuna vitu mfano anakuwa anazungumza kama magolikipa, kama wachezaji. Kwa hiyo nafikiri ni jambo ambalo bado yani tunashindwa kuliweka wazi.
Yeah.
Hata wewe wenyewe Musa ukisema ulizungumzia hili swala utazidi tu yani unaleta ukakasi, wewe mwenyewe tu utakuwa tu unabashiri ni kwamba huelewi ambacho kinaendelea.
Kinaleta ukakasi. Maswali ni mengi kuliko majibu.
Labda usimamizi wake uweze kutoka nje uweze kuzungumza kile ambacho kina msibu.
Yeah.
Bahati mbaya wenyewe wanashindwa kuliweka wazi ni kipi hasa ambacho kina msibu Aishi Manula, lakini Simba waweke wazi kwa mashabiki. Na mbaya zaidi kinachonishangaza, mashabiki hawaoji. Na kwa nini hawaoji? Ni kwa sababu Simba Sports Club sasa hivi inaonekana anafanya vizuri.
Okay.
Lakini kama kwa mfano angekuwa goalkeeper ni Ali Salim Katoro ama Hussein Aber, alafu eneo la goalkeeping linavuja, lazima mashabiki wangekuwa na hoji.
Wako na kuna shida.
Wangekuwa na hoji kabisa, wangetoka nje wakawa wanauliza kwa nini Aishi Manula hachezi? Lakini kwa kuwa kuna Pinpin Camara ana clean sheet 15, huku kwenye nani yupo nusu finali, mashabiki wanasahau kabisa.
Yeah.
Lakini mashabiki ni wakati wao huu kuhoji, kumheshimisha, kumuongezea thamani Aishi Salum Manula ambaye ukizungumzia brand ya Simba, ukizungumzia mafanikio ya Simba ndani ya miaka 6 hii kwenye michuano hii ya CAF, ni lazima jina la Aishi Manula uweze kuliweka hapo.